Salatu rabbi wa salamuhu ala Muhammadin hadi sharifi alihi thumma sibabi thumma sibabi ذوي التقى والجاه والجاه
إذا كان هذا كافرا جاء عذابه بتبت يداه في الجحيم مخلدا أتى عذابه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمد.
Walam yudanuhu fi ilmi wala kasalio bwana Mtume. Ahibana inni madahtu Muhammada bi ba'dhi llahi fadli fihi asalia bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nimefurahi na mimi kuonekana katika hadhara kubwa kama hii, hadhara ambayo sikufikiria katika macho yangu na pia sikuwaza katika ubongo wangu kama kijiji kama hiki kina uwezo wa kufanya hadhara kubwa kama hii. Kwa hiyo kwanza niweze kutoa pongezi kwa wanashamsia wote, nikimaanisha pamoja na mimi mwenyewe pia ni mwanashamsia. Na vile vile kuna tukio lilifanyika juzi, ambao tukio lile ndio limesababisha mpaka mimi kuitwa mazingira haya ili kuja kutoa kikombe. Yaani nimeitwa hapa ili nitoe kikombe kwamba je, kati ya hadhara hii na iliyopita juzi ipi iliyoshinda? Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Hii hadhara bila upendeleo, bila upendeleo. Naona watu kuna neno walisubiria. Sheikh Shamsia ametufanyia surprise kubwa sana. Kwanza pongezi ya kwanza iende kwake, kwa sababu sisi tulikuwa na vinoa 6, yeye amesimamisha kosta 4 pale. Sisi juzi tulikuwa na noa 6 kutoka Maswea, Mandugembe, Minyuge, Mayaha, Usure, Allahumma salli sallam, akiwepo mzee wangu babu yangu wa Iyari, Sheikh wa wilaya ya Iramba. Tokea mapema ananiambia kwa nini uendi pale ukazungumza, mimi nakutaka upande pale. Nimepanda shehe wangu. Sasa mimi nasinzia, lakini nakusubiria wewe tu upande pale uzungumze, mimi nikalale. Kwa inshallah nimepata nafasi, nimepanda. Allah akurehemu kwa shughuli kubwa kama hii. Hii shughuli naweza nikasema kwa wilaya ya Iramba au Singida nzima, basi kwa mwaka huu inaweza ikawa ni hadhara ya kwanza kufana kuliko hadhara zote. Yaani bila kuficha wala bila kusema uongo, wallahi hii hadhara haikutakiwa kufanyika Kikonge. Hii itakiwa kufanyika mbali sana, tofauti na Kikonge. Lakini kwa baraka za mji wa Kikonge, mji ambao una masharifu, una mashehe, una matajiri, una wakulima, una kila kitu, una kila sababu ya kusema.
Tumsalie Mtume chap chap.
Basi ni hadhara ambayo imefanyika kiaki kabisa, yaani kiaki lillahi kabisa. Ukifika mjini hapo madrasa kubwa zote zinaendeshwa na watu wa Kikonge.
Maduka makubwa yote yanaendeshwa na watu wa Kikonge. Mashamba makubwa yote yanaendeshwa na watu wa Kikonge. Kwa hiyo na sisi tuko hapa pia ni watu wa Kikonge, semeni inshallah. Mimi huko sasa hivi nina babu na baba Kikonge huko sasa hivi. Kwa hiyo na mimi pia nimekuwa mtu wa wapi? Wa Kikonge. Kwa maana hiyo moja kwa moja mmeshinda. Shamsuduha mmeshinda. Nimewapa maua yenu. Mnisamehe kwa hadhara iliyopita juzi. Ila inshallah tutajipanga na sisi tuangalie mwakani nini cha kufanya.
Naam. Karibu shekhe kwa ajili ya kutupa maneno.
لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza kabisa,
Mema. Na mtu
kabla sijaanza na lolote, kwanza kabisa kuna stahiki kwa sote kuwashukuru hasa watu wote wa Kikonge ambao wamefanikisha jambo hili mpaka sasa hivi kwa muda huu karibia saa 7, sio karibia, ni saa 7 Kwa muda huu tupo hapa na hakuna kingine tunachokivuna zaidi ya thawabu za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waonaje kama saa hizi ungekuwa nyumbani umelala, pangine labda ungekuwa unaota wafukuzwa na simba au wafukuzwa na nyoka au chui yuko hapa kichwani kwako anataka kukung'ata, waanza kujikunja kwenye godoro lile. Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu ametujalia saa hizi hakuna tunachokipata hapa zaidi ya thawabu. Kwa hiyo watu wote ambao wameshiriki kwa namna moja au namna nyingine kulifanikisha jambo hili, kama mtu katoa mawazo tu hapa, mwonaji tungefanya hivi, mwingine katoa chumvi, mwingine katoa ubale wa kuni, mwingine katoa sufuria, mwingine katoa kijiko, mwingine katoa kisahani chake kimoja tu ili watu waende wakale. Thawabu zote zile Mwenyezi Mungu awafikishie inshallah. Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao. Mwenyezi Mungu awazidishie riziki zao. Mwenyezi Mungu awape moyo wa kupenda maulid. Mwenyezi Mungu awape moyo wa kuendeleza jambo kama hili. Baada ya shukurani hizo kwa wale wote ambao wameshirikiana wakafanikisha jambo hili, mimi nitakuwa si mzungumzaji sana kutokana na hali halisi ambayo inavyoonyesha. Kwanza muda umekwenda, alafu watu wengi wengine wamelala, wengine wanakoroma maskini hawajui kisemwacho. Na bahati nzuri tangu mchana maneno yalikuwa yanazungumzwa, qala Allahu qala rasul, qala rasul qala Allah. Mchana mzima maneno yalikuwa yanazungumzwa ni hayo. Na tangu mashekhe wameanza kuzungumza qala Allahu qala rasul. Kaanza shekhe wa wilaya ya Kahama akatuzungumza sana namna ya kuishi na watu. Akaingia Sheikh Muhammad wa kusoma, tunaambiwa Ni maktaba inayotembea au ni ofisi ya vitabu inayotembea. Naye akazungumza sana faida ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi namalizia na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Sura At-Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ambao wameamini, ziokoeni na nafsi zenu na ahali zenu, ziokoeni na moto. Ndugu zangu, hasa wazazi wa kiume, asilimia kubwa sisi waume tunafanya ibada, lakini watoto wetu na wake zetu hawafanyi ibada. Ndio asilimia kubwa, hasa kuswali. Ni mara chache sana kumkuta baba anaamrisha watoto wake, leo mmeswali nyinyi, adhuhuri umeswali wewe, la asiri umeswali wewe. Ni mara chache sana. Tutakwenda kamatwa. Pamoja na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini asilimia kubwa familia zetu hazifanyi ibada. Allah shahidi. Asilimia kubwa familia zetu hazifanyi ibada. Utamkuta mzee au baba ananyanyuka anakwenda msikitini, amwambia mkewe njoo funga mlango. Yule mke yule akishafunga mlango, basi anaingia kitandani analala, wewe unakwenda zako msikitini kuswali. Kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyati. Nyote sisi wote ni wachunga, na kila mchunga ataulizwa kile alichokichunga. Tujitahidini ndugu zangu, hasa wanawake wengi hawaswali. Hilo ni haswa, sio jambo dogo, yaani sio jambo la kuficha. Wanawake waliokuwa wengi hawaswali. Sisi waume tutaulizwa, arrijalu qawwamuna ala nisai. Tutaulizwa watoto wetu hawaswali, hawafanyi ibada. Tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, swala ni kitu muhimu sana. Swala ndio nguzo ya kwanza kabisa itaenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wazee, wakina mama, tujitahidini sana kuhakikisha watoto wetu wanaswali na sisi wenyewe tunaswali. Kweli tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi hapa tulipo hapa, leo utamuuliza mmoja mmoja, Isha umeswali? Wengi watapatikana hawakuswali. Sasa itakuwa kweli tunamfurahikia Mtume, lakini mbona hatufanyi yale ambayo amekuja nayo? La yu'minu ahadukum, hawe muumini mmoja wenu mpaka afuate yale mapenzi yake ya nafsi, yafuate yale ambayo nimekuja nayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema namna hiyo. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndivyo tunavyotakiwa tufanye namna hiyo. Kweli tunampenda Mtume. Sasa hivi hapa watu tumekomaa, usingizi tumeutia mfukoni kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hatutaki kufuata yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja nayo. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo akaja nayo ni swala. Swala muhimu. Alafu bahati nzuri swala hata kama unachunga, hata kama uko shamba, unaangalia sasa hivi adhuhuri imefika, unatafuta maji ya wapi, unaswali popote. Ardhi yote imejaliwa kwamba ni masjidi. Kwa hiyo unaweza ukaswali mahala popote wewe. Huko zako huko mbugani unachunga porini huko, unawatafutia ng'ombe au mbuzi mahala pazuri kiasi ambacho unaweza ukachukua dakika 5 tu za kuswali. Baada ya hapo unaendelea na kuchunga. Mtu utakuta kaenda kulima kuanzia asubuhi mpaka jioni analima, Haswali, anasubiri ile magharibi ile, anaswali tarawehe. Sasa zile swala zote zile anaziunga, adhuhuri, alasiri anaziunga. Utaona tu anapindua, akimaliza rakaa hii anasogea anaswali, anakimaliza rakaa hii anaswali. Huyo ndio mswaliji. Kuna mwingine haswali kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, wito wangu wa mwaka huu ni kwamba jamani, tufanyeni ibada, tumfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikweli kweli ndivyo inavyotakiwa tumfuate Mtume, tusije tukamfuata tu maulidini. Ndio maana sasa asilimia kubwa hatupati siri ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hatupati siri ya kumswalia Mtume? Kwa sababu sisi tunakuja tu kama vile ni jambo la kawaida, lakini kumswalia Mtume kuna vitu chungu mzima ambavyo vinapatikana, ambavyo ni vitu adimu havipatikani. Allah Allah, wazee tufanyeni ibada. Huko tunakokwenda ni sehemu ambayo inatisha. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alifika karudi akaja kuhadithia kuko hivi na hivi. Vitabu ndio vinatuambia jamani, kuna kadha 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 kadha. Kwa hiyo natakiwa tujitengenezee hapa hapa. Hakuna mwenye mkataba wa kukaa siku 100 au siku ngapi kuanzia sasa hivi, hakuna mkataba huo. Unaambiwa unapoishi ishi kana kwamba ndio unaondoka hivyo. Ukiswali ile swala ya Aisha ile, unaswali kana kwamba hutaswali tena swala nyingine, swala ya kuaga. Sasa ndivyo inavyotakiwa tuishi namna hiyo. Kwa hiyo tufanyeni ibada ndugu zangu. Maadamu roho bado haijatoka katika mtilinga, basi natakiwa tufanye ibada, tunasameheka. Na kuna kitu kingine labda nitanabahishe. Utakuta mtu ameanza kuswali ana miaka 30 ndio anaanza kuswali. Ile swala ile anaanza kuswali ana miaka 30 au miaka 35. Tangu hapa alipobaleghe mpaka kufikia miaka 35, hizi swala atazifanyaje? Zinatakiwa ziswaliwe hizi. Hizi swala hizi zinatakiwa ziswaliwe. Utapiga mwenyewe hesabu tangu umebaleghe lini mpaka sasa umefikisha miaka mingapi? Inatakiwa kila siku unalipa hizo swala mpaka Mwenyezi Mungu atakapokujalia. Lakini asilimia kubwa mtu akianza kuswali anaunganisha tu hapo, hizi huku nyuma utakwenda kuulizwa baba. Ibilisi laini, swala moja tu ilimfanya mpaka leo kalaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena sala yenyewe basi ilikuwa ni ya kuinama tu, sio kama si rakaa tano rakaa ngapi, ilikuwa ni ya kuinama tu, lakini mpaka leo Ibilisi amekuwa na je, sisi mtu una swala 10, 20, 30, una miaka 5 6 hujaswali, utakwenda kumwambia nini wewe Mwenyezi Mungu? Tuswalini jamani, tufanyeni ibada angalau tukifika.
Rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Naam, kwa maneno aliyosema shekhe yatosheleze. Naam, tusirefushe.
Alhamdulillahi wali salihin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa ba'd. Ndugu zangu, saa zimekwenda na maneno mengi tumeyapokea, lakini kwa kuzingatia muda nimeambiwa nifanye mambo mawili. Jambo la kwanza nifanye jaula. Kwa maelekezo ya walimu wanasema nifanye jaula kwa ajili ya darasa letu, lakini leo alhamdulillah neema imeshuka, mbunge wetu kidogo ametoa sadaka yake pale, lakini sasa walimu wanasema katika kumalizia kuna madirisha, kupiga plasta, floor, hilo ndo bado linawatatiza. Sasa ukiingia katika swala hili la kutoa sadaka inakuwa ni zito.
Labda tu ningependekeza walimu na viongozi na shekhe wa wilaya, kwa sababu wazee wengi wamekuja hawana chochote, labda tu ningetoa maelekezo madogo kwamba waandikiwe wale wazee ambao na wazee na vijana ambao wanaweza kuchangia swala hili, waandikiwe barua ili waitwe rasmi katika kikao maalum ili waweze kuchangia, kwa sababu sasa hivi ukiamua bwana lete sadaka yako hawana, lakini ukimwandikia barua kwamba tarehe fulani bwana tunakuomba uje na sadaka, ili atakuwa amejipanga na huenda jambo likawa jepesi. Mwalimu Musa, kwa hilo naomba ushirikiane na bodi ya madrasa, kwa sababu sasa hivi ukiambia lete sadaka unaweza katoa hata 100, 200, kumbe alikuwa na uwezo kutoa hata 10,000 ukimpa muda. Hilo mnalionaje ndugu zangu Waislamu? Mnalionaje hilo? Kwa sababu sasa hivi ukimwambia Hamisi, rafiki yangu Hamisi, lete 10,000, hana, lakini alikuwa na uwezo wa kutoa ukimwahidi. Sasa hilo kidogo ningeliomba basi tungewaandikia barua alafu mkawapa tarehe maalum ili waweze kutekeleza hili jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba ni dini. Kwa hiyo tukishirikiana kwa hilo kwamba Zamzam wakiwaita nendeni, Shamsuduha wakiwaita fanyeni hilo jambo, tutakuta tumesonga mbele sana. Msemaji mkuu wa Zamzam upo eh? Sasa bwana, toa mialiko. Ukitaka jambo lako lifanikiwe, toa mwaliko hakika. Ukitaka jambo lako lifanikiwe, fanye hivyo. Sasa mimi pale Zamzam, msemaji mkuu, mimi nitakuwa nalipa na nitakuwa nanunua luku. Tuseme inshallah. Luku. Mimi luku niachie msemaji mkuu. Ili elimu isonge mbele, mimi nitakuwa nalipa luku. Kila siku. Amina, amina. Alafu upande wa Shamsuduha mimi nitachangia mifuko 20. Ya hiyo ya kuanzia mifuko 20. Kwa sababu ni jambo letu, nachangia mifuko 20. Lakini kama tulivyosema, tushirikiane katika kamba Mwenyezi Mungu kwamba kuna ujenzi pale. Kama una ng'ombe, una mkokoteni, lete mchanga. Tuseme inshallah. Kwa sababu jambo letu lile. Na akina mama jitoleni kuchota maji. Hilo ni jambo letu. Una ng'ombe, una mkokoteni, lete mchanga. Jambo lisonge mbele. Akina mama choteni maji. Jambo linakwenda haraka sana. Sheikh wa wilaya nakuomba tushirikiane kwa hilo ili mambo yetu yaende vizuri. Na pia tunahitaji kwamba msikiti huo wa kisasa, tuseme inshallah. Tuko tayari? Tuna uwezo, tuko tayari? Tuko tayari? Tupate msikiti wa kisasa. Lakini tuanze, tumalize hili kwanza, tuendelee na mengine, lakini msikiti pia utakaojengwa wa kisasa. Tuseme inshallah. Jambo linawezekana, lakini itakuwa mipango tu. Mipango ikiwa mizuri basi mambo yanakaa vizuri. Mipango ikikaa vizuri, mambo yanakaa vizuri. Au sio mwalimu Yaya? Sasa nani ataleta simenti au mchanga? Hilo ni jukumu sasa la viongozi, watuandikia barua kwamba huyu bwana ana ng'ombe na mkokoteni, lete mchanga wewe. Nyinyi akina mama leteni maji, ujenzi ukianza. Mafundi wajitolee. Sio kasema labda kuna hela zimetoka za mbunge sisi hatushiriki. Hapana. Hizo zitanunua bati, mbao na mafundi. Tushirikiane Waislamu. Na msemaji mkuu wa Zamzam wewe kule jenga madarasa pia.
Jenga madarasa. Yaani wale tasmia alafu tuendelee kushirikiana. Tuendelee kutafuta fadhili inshallah. Tushirikiane tu katika kuweka jambo zuri yani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, watasmu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Wala tafarraqu, la msigawike makundi makundi. Sisi bwana ni watu wa Zamzam tu. Sisi Shamsudhuha hapana. Yaani tukikaa pamoja Kikonge mbona itakuwa vizuri. Tuseme inshallah. Nisiwe na mengi sana, niingie katika la pili na kuwashukuru. Kwa kweli inapendeza. Kwanza ni kwa niaba ya bodi na kamati nzima ya maandalizi pamoja na shekhe wa wilaya, wanawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Mmeacha mambo yenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kwa hiyo wanawashukuru sana sana sana. Na hili jambo linatakiwa tushirikiane. Mimi kwanza ni washukuru tena kwa sababu siku ya ufunguzi pale sikuamini watu wa ndugu zangu wa Kikonge walikuwa wengi sana. Kwa kweli nawashukuru sana sana. Walikuja wengi, walitika vizuri, tukaomba dua. Na pia tarehe 11 hiyo mwezi wa 10, tarehe 14 mwezi wa 11 pia tuna jambo letu, tuseme inshallah. Na tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha sana kuja kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutulinda na kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Hayo ndio iliyobaki ambayo tunaishi nayo katika dunia hii. Ukiondoka hapa sasa, wewe hujafanya lolote la kujishughulisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utakuwa na hasara. Idha mata ibnu Adam inqata amaluhu. Msemaji mkuu, ukifa wewe habari zako zinakwisha. Ila mambo matatu Mtume anasema, sadaqatun jaria, ni kama hivi kujenga madarasa au elimu yuntafa bi, au waladin salih yad'u la, mtoto mwema. Sasa watoto wema nitakao tuwasomeshe basi ili baadaye waje tuombee dua, watukumbuke, tuseme inshallah. Wazee wetu wametulinda mpaka leo. Sheikh wa mtaa yuko pale, Mzee Asmani yuko pale, wametulinda mpaka leo tuko hapa tunafanya mambo kama haya. Mwenyezi Mungu abariki inshallah. Mwenyezi Mungu abariki inshallah. Wazee kama wametulinda, wameilinda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu abariki inshallah. Na tunaomba pia Mwenyezi Mungu awalinde ili waendelee kutuelekeza. Tuseme inshallah. Nisiwe na mengi sana haya. Mambo mengi ya kusema, lakini wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله.
أشرق البدر علينا فاختفت من النور مثل حسنك ما رأينا يا رسول الله قط يا وجه سرور الله.
يا النبي سلام عليك، يا رسول
سلام
عليك، يا حبيبي سلام عليك، يا رسول الله
حبيبي صلوات
الله عليك.
أنت شمس
أنت بدر،
أنت نور فوق نوري، أنت
إكسير وغالي
يا رسول الله أنت مصباح
صدوري.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، حبيبي
يا حبيبي سلام عليك،
يا رسول الله صلوات الله عليك. ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة هدي محمد.
يا الله يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة هدي محمد.
يا الله يا الله طلع البدر علينا
من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله ذا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا
ما دعا
لله
أيها
المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دار. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
صلى الله على محمد.
هذا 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 وقد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف أئمة ذو روايات ورويان. فطوبى لمن كانت تعظيمه Mtume sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa marmahu atiri. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شبيه صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
بارك عليه. صلى الله على محمد.
Sallallahu. Naam, ndugu zangu, hapo tuko tumefikia mwisho. Kwa hivyo dua tayari zilishafanyika. Naam, tuombee dua hapa na mashekhe, alafu ya kutawanyika tupate dua ya mwisho ili tumuombe Allah atuafikishe, atuweke hai mpaka msimu ujao inshallah, na atubakishie mashekhe hawa inshallah, na mbakishe msemaji mkuu wa Zamzam inshallah, ili apate kuja kushindana kwa mara nyingine inshallah. Sikasema Mungu, haya mambo hayabuniwi, kasema Mungu, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane shekhe, wenye kushindana katika mambo ya nini? Ya kheri inshallah. Kwa hiyo kwa fursa hii mashekhe mtatuwekea Fatiha alafu dua itaombwa inshallah. Karibu.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معيدا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم اجملنا بالعافية والسلام، اللهم اجملنا بالعافية والسلام، اللهم اجملنا بالعافية والسلام، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وعظنا من موجبات الندامة، إنك أنت السميع دعاء.
Amin.
اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin ya Rabbi.
وصل الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Alhamdulillah Rabbil alamin. Amin. Jazakallahu khair.